MCL Digital.
Pekee ninapenda kuwapongeza washiriki wote walioteuliwa na tume kuendesha na kusimamia zoezi hili muhimu la uandikishaji wapiga kura. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na uzoefu mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa, likiwemo hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Madhumuni ya mafunzo haya ni juu ya wajibu na taratibu za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na mafunzo haya kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza wajibu na majukumu yake katika kufanikisha zoezi hili muhimu. Mafunzo ya jinsi ya kutumia mfumo wa uandikishaji yanalenga kuwawezesha maafisa waandikishaji na maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo na maafisa TEHAMA kupata uelewa wa jinsi ya kutumia kwa ufasaha BVR kit kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ili nao waweze kutoa mafunzo hayo kwa afisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, ambao nao watatoa mafunzo hayo kwa BVR kit operators pamoja na waandishi wasaidizi. Muweze kuyafanyia kazi kwa wakati wa zoezi la uboreshaji la kudumu la wapiga kura. Aidha, napenda kuhakikishia kwamba serikali mkoani hapa imedhamiria kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kufanikisha hili ni muhimu uwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wa zoezi hili, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wote. Niwasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi miundombinu stahiki ya mafunzo hadi muda wa mafunzo. Kumbi, viti, meza, shajara na makabrasha na vingine vyote vinavyohitajika kwa ajili ya mafunzo viandaliwe mapema ili kuwezesha mafunzo yaanze kwa wakati. Hivyo ni vyema muhakikishe mnaandaa mazingira rafiki yanayoruhusu washiriki kujifunza kwa nadharia na kwa vitendo mapema. Swala lingine ni lile la viapo, na ni muhimu mzingatie na mkumbuke kufanya maandalizi ya kumwarifu Mheshimiwa Hakimu mapema ili aweze kuwaapisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata kwa mujibu wa sheria na kanuni kabla ya mafunzo kuanza. Ifahamike kwamba maafisa waandikishaji hawana mamlaka ya kisheria kuwaapisha maafisa waandikishaji wasaidizi. Pia ni jambo la muhimu sana waapaji wakakumbushwa maana ya viapo husika. Vile vile ni vema kuzingatia kwamba waandishi wasaidizi na BVR kit operators wanapaswa kuapishwa na afisa mwandikishaji au afisa mwandikishaji msaidizi ngazi ya jimbo. Shughuli ya kuapa ifanyike kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo kabla ya mafunzo kuanza na kwa umakini mkubwa. Swala lingine ni kutokuzingatia maelekezo ya utunzaji wa vifaa mbalimbali vinavyotumika katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ninatoa wito kwenu ninyi nyote pamoja na wale mtakaowapa mafunzo kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote vitakavyotumika katika mafunzo na pia vile vya zoezi, yani vya vituoni. Wasisitizeni walio chini yenu wakague vifaa ili kuepuka mchanganyiko wa vifaa vya vituoni kutumika wakati wa mafunzo na kadhalika. Aidha, naomba niwaambie kuwa ili wito wa kutunza vifaa ueleweke kwa walio chini yenu, nyinyi hamna budi kuwa mfano, kwamba nyinyi ndio mwanze kuwa mfano wa kutunza vifaa ili wale walio chini yenu waelewe kwamba vifaa vinatakiwa kutunzwa.
Subscribe MCL Digital.